السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. أيها الناس، ndugu zangu Waislamu, nimetangulia kuzisoma al-ayat al-karimat, aya za mwanzo katika suratu al-Isra. Aya hizi zinaelezea nafasi ya Baitul Maqdis au al-Masjidul Aqsa katika Uislamu. Al-Masjidul Aqsa, msikiti wa mbali ambao uko Filistini, msikiti ambao hivi sasa umetekwa na Mayahudi. Aya hizi zinaelezea, miongoni mwa aya zinazoelezea nafasi ya Al-Masjid Al-Aqsa katika Uislamu ni aya hizi tulizotangulia kuzisoma katika suratul Isra.
Aya hizi zinaelezea mambo ambayo watayafanya Mayahudi katika eneo hili na namna Allah tabaraka wa taala atakavyowafanyia wao kutokana na mabaya watakayoyafanya, namna Allah atakavyowalipa. Kihistoria, ardhi ya Filistini kwa miaka mingi, miongoni mwa makabila yaliyofika mapema kukaa na kuishi katika ardhi ile ni Al-Kan'aniyun, ambao ni kabila katika makabila ya Waarabu. Baada ya miaka mingi kupita, tena baada ya kufa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, Yusha bin Nun aliwakusanya wana wa Israeli kuwaingiza katika al-ardh al-muqaddasa. Tayari walikuwepo watu ambao walikuwa wakiishi katika eneo lile. Walipoambiwa na Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam kwa amri ya Allah, udkhulu al-ardh al-muqaddasa allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, ingieni katika ardhi al-muqaddasa, ardhi takatifu ambayo Allah tabaraka wa taala amekupeni nyinyi zawadi, na wala msigeuke kurudi nyuma visigino vyenu, mtakuwa ni wenye kula hasara. Walileta mjadala mrefu wakimpinga Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Katika waliyosema wakasema, inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Hakika katika ardhi ile kuna watu jabbarin, kuna al-amaliqa, ni watu katika watu walikuwa wakiishi katika ardhi ile, amalika. Kwa hiyo ni watu jabbarun, sisi hatuingii mpaka wale watoke, wakitoka sisi tutaingia. Wakanasihiwa, wakaambiwa maneno ya upole ya kuwatia nguvu, lakini Bani Israil walikataa, wakamwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tuko hapa tumekaa tuwasubiri. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa adhabu yatihi katika ardhi ya kutangatanga na kuhangaika mpaka alipofariki Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, wakakubali kutii amri, wakaingia na Yusha bin Nun. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya zama kupita na mambo mengi kupita, akaeleza katika Taurat, waqadaina ila bani israila fil kitab latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'alunna 'uluwan kabira, tulishahukumu kwa Bani Israil ndani ya kile kitabu, yani at-Taurat, kwamba wallahi nyinyi mtafanya uharibifu katika ardhi na mtatakabari katika ardhi, kutakabari kukubwa. Lakini mfahamu ya kwamba mkifanya takaburi hizo mtafanya mara mbili. Mara ya kwanza tutawaletea watu katika waja wetu, na haimaanishi, mufassiruna wanasema haimaanishi kusema waja wetu basi wawe ni Waislamu au watu wema, wakasalitiwa na watu waovu. Fajasu khilala diyari wa kana wa'dan maf'ula. Na mara ya pili, baadhi ya mufassirini hasa katika zama za sasa wanataka kutafsiri aya hizi kwa matukio ya sasa. Haya mambo yote yalishatokea. Kwa mara ya pili wakafanya hivyo hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala akawapelekea vile vile balaa, wakaangamizwa, wakauawa. Lakini baada ya kuwa walijirudi, Allah tabaraka wa taala akawapa nguvu, wa amdadnakum bi amwalin wa banin waja'alnakum akthara nafira. Kisha wakaambiwa in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha fa idha jaa wa'du al-akhirati liyasu'u wujuhakum وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. Kwa hiyo mara ya pili tena wakafanya ujeuri huo na wakaangamizwa. Siko katika kuelezea historia ya mambo yalipotokea na muarikhu wanavyoeleza namna walivyoswagwa Bani Israil, yani Mayahudi, lakini niko katika kueleza hii nukta ya mwisho sasa.
Allah subhanahu wa ta'ala akawaondoshea madhila haya, lakini baada ya kuwa wameshatangatanga katika miji na wametawanyika wana wa Israeli, Allah anawaambia asa rabbukum ayarhamakum, ni hakika Mola wenu atawahurumieni nyinyi. Wa in udtum udna, na mkirejea tena kufanya uharibifu tutarudia tena. Mkirudia ule uharibifu wenu mliofanya mara mbili ambao uliandikwa kwenye Taurati, na kwamba Allah atawalipa katika kila uharibifu mtakaofanya, atawalipa malipo mabaya kabisa kwenu kama mtaendelea na utaratibu huo. Wa in udtum udna, na mkirejea tena tutarudia tena sisi kuangamiza kama hivyo mlivyofanya mara ya kwanza. Kwa hiyo hii ndiyo sunnatullahi, ndivyo itakavyokuwa katika huu ulimwengu. Karne ya 20 ilipoingia, ulimwengu wa kikafiri ukawa unakwenda mbio kuhakikisha, hasa wale waliokuwa na nguvu wakaenda mbio kuhakikisha kwamba Mayahudi wanarudi tena katika ardhi ya Filistini na kuipora ardhi ile na kuuchukua msikiti ule. Njama nyingi zikafanyika mpaka kwenye Mayahudi wakakusanywa kutoka Afrika, kutoka Russia, kutoka Amerika, kutoka Europe, kutoka kila mahali, wakarudishwa katika ardhi ya Filistini kimabavu, wakaivamia ardhi ile kinguvu, mpaka Waislamu wakaingia kwenye mapigano, vita ya mwaka 67, mpaka wakawa wamemakinika Mayahudi wanaishi katika nchi ile kwa mabavu na udhalimu wa hali ya juu na ufisadi wa hali ya juu, na ufisadi wake ulimwengu mzima unashuhudia, wanaona jambo hili. Waislamu hawana nguvu za kupambana na Mayahudi. Karibuni hapa ikatokea sasa wanatangaza rasmi kwamba Baitul Maqdis, Jerusalem, itakuwa ndio mji mkuu wa nchi za Uyahudi. Kwa hiyo Masjid al-Aqsa itakuwa tayari katika milki yao. Hili limefanyika na ni jambo ambalo halikubaliki kwa Waislamu kwa sababu nitakazozitaja. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر المسلمين، بيت المقدس ni ardhul anbiya, waliishi katika ardhi hii mitume wengi sana, kuanzia Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam na mwanawe Ishaq na mjukuu wake Yaqub, Nabiullah Yusuf, Nabiullah Yahya, Nabiullah Zakaria, Nabiullah Isa na wengi katika manabii wa Bani Israil waliishi katika ardhi hii. Bali ardhi ya Filistini katika Baitul Maqdis, Al-Masjid Al-Aqsa, ndiyo masra Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndipo mahali pa Isra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotangulia kuisoma katika aya kwanza ya suratul Isra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema subhanalladhi asra bi'abdihi layla, kutakasika na makosa ni kwa Allah ambaye amempeleka mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amempeleka mja wake sehemu katika usiku, ila al-Masjid al-Harami ila al-Masjid al-Aqsa, kutoka katika msikiti mtakatifu wa Makka mpaka msikiti wa mbali ulioko Jerusalem, katika sehemu katika usiku, lailan, ili Allah tabaraka wa taala amwonyeshe mtume wake sallallahu alaihi wasallam sehemu katika ufalme wake na ayati za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasafirishwa katika usiku mmoja kutoka Makka mpaka akafika Baitul Maqdis. Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake akamkusanyia mitume wote, pakaswaliwa pale na imamu akawa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha ikaletwa ngazi Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandishwa kutoka ardhini Baitul Maqdis mpaka katika mbingu ya saba, bali mpaka katika Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Ndio mahali alipopanda Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokea hapo kwenda Al-Mi'raj. Mwaka wa 15 Hijiria au mwaka wa 16 katika Rabiul Awwal. Hii ni moja katika kauli za wanawachuoni wa tarikhi kwamba ima mwaka 15 mwishoni au mwaka wa 16 katika Rabiul Awwal Hijiria, katika zama za khalifa wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Umar ibn al-Khattab al-Faruq radiyallahu ta'ala anhu, katika harakati zake za kueneza Uislamu katika miji, alituma vikosi vikenda katika mji wa Baitul Maqdis. Wakati huo Baitul Maqdis iko chini ya Manasara, iko chini ya Manasara. Wakawazunguka wale walikuwepo katika masahaba kina Abu Ubaida, walikuwepo kina Amr ibn al-As na wengineo katika masahaba wakubwa wakubwa. Walipokuwa washawashinda sasa wale wataka kuingia Baitul Maqdis, wale wakubwa wa Kinasara, Batariq, maaskofu, wakakaa wakalijadili jambo hili, wakaona kwamba sisi hatuna haki kuendelea kung'ang'ania eneo hili maadamu tunasoma katika vitabu vyetu vitakatifu kwamba ardhi hii itafika wakati kuna mtu anatakiwa akabidhiwe funguo zake, wakati umefika. Kwa hiyo wakawaeleza wale makamanda wa Kiislamu kwamba nyinyi hatujawakatalia kuingia katika mji huu, lakini huyo aliyetakiwa aingie katika ardhi hii na apewe funguo zake, sifa zake zimeelezwa kwenye kitabu chetu kadha wa kadha wa kadha. Sifa zote zilizotajwa zilikuwa zinamhusu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu warda. Amr ibn al-As akapeleka ujumbe kwa Umar kwamba kuna jambo hili na hili, njoo. Akatoka Umar Madina, anatembea yeye hakupanda farasi wa fahari, akapanda naqa, ngamia jike, akiwa yeye na khadimu wake peke yake, wako wao wawili tu. Na akashartisha itakuwa kuna wakati mimi napanda, wewe unatembea kwa mguu, alafu inafika wakati mimi natembea kwa mguu, wewe utapanda juu ya mnyama, alafu inafika wakati mnyama tumpumzishe, tutembee kwa mguu, mnyama tukuwa hana alichokibeba katika mgongo wake. Kwa hiyo wakawa wanakwenda hivyo, khalifa na mtumishi wake na msaidizi wake na ngamia wao. Inafika wakati sasa khalifa atembea kwa mguu kwa ule uadilifu aliokuwa nao Umar. Khadimu amepanda juu ya kipando mpaka wanaingia Baitul Maqdis, ikawa ndio hivyo. Wakaingia hali ya kuwa khadim tena rajulun aswad, mtu mweusi amepanda juu ya ngamia, khalifa ameshika zimamu anamuongoza, wanaingia katika ardhi ya Al-Muqaddas. Walipomuona tukasema huyu ndiye mtu ambaye sisi tuliambiwa, tumemsoma kwenye vitabu vyetu kwamba huyu anatakiwa akabidhiwe funguo za Baitul Maqdis. Akakabidhiwa Umar radhiallahu ta'ala anhu wa ardah. Tangu siku hiyo Masjidul Aqsa ikawa iko chini ya uangalizi wa Waislamu. Walioifungua ni masahaba watukufu akiwemo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sasa hapa kuna mambo mawili nataka kuyazungumza kwa ufupi kabisa. Jambo la kwanza ambalo linahusiana na tukio hili. Hivi leo kuna kauli nyingi zinatolewa na Waislamu na baadhi ya watu wa hamasa wakilizungumzia tukio la Baitul Maqdis kwa hamasa kubwa kabisa. Tukubali Masjid al-Aqsa, na wakafanya makongamano, wakafanya mihadhara mbalimbali, wakawashajiisha watu na kujionyesha kwamba wao wanaipigania Masjid al-Aqsa. Na miongoni katika watu hao waliofanya hivyo na propaganda nyingi ni Mashia. Wanafanya matukio mengi kwa jina la Quds, wanataka kuikomboa Quds.
Lakini hao wenye kupambana hivyo na kuzungumza kwamba wataka kuikomboa Quds, wanamkufurisha na kumtukana na kumlani yule aliyekwenda kuikomboa kiuhakika, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na kumuona kwamba ni mtu kafir, mtu mal'uni, ghasib, aliyopora ahli albayt haki yao, nasibiyun, adui wa ahli albayt, anastahiki laana, anastahiki kutwezwa na kutukanwa. Na watu kwa sababu ya kutokujua kwao historia sahihi wanawaona kuwa ni wakweli, wahum kadhabun. Wanajaribu kutumia matukio fulani ya kuamsha hisia za Waislamu ili kujieneza na kueneza ushia wao na kujitanua kwa watu. Wa illa Baitul Maqdis ilifunguliwa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo wao walitakiwa wanapofanya makongamano yao, wanapofanya mihadhara yao, waieleze historia ya Baitul Maqdis. Man fathahu, ni nani aliifungua Baitul Maqdis? Ni nani aliiteka Baitul Maqdis katika umma wa Muhammad, ikaja katika mikono ya umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ni nani? Baada ya kuwa kwenye mikono ya Mayahudi, ikaenda kwenye mikono ya Warumi na wengineo, ikaenda kwenye mikono ya Manasara. Sasa imekuja katika mikono ya Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani aliyekwenda kuifungua Baitul Maqdis? Waeleze umma, wasiwadanganye watu. Na nyinyi Waislamu msome historia sahihi ya dini yenu. Kwa hiyo kama Baitul Maqdis ina sharafu katika umma wetu, sharafu ya kwanza kabisa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inarudi kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Hili nimeamua nitaje kwa ufupi. Na jambo jingine, mauqifu yetu sisi na Baitul Maqdis, kwa sababu Baitul Maqdis pamoja na kuwa ndiyo masra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa mi'raju, ndiyo mahali alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndipo mahali alipopanda Mtume sallallahu alaihi wasallam ila samawati alula. Pamoja na hilo lakini Baitul Maqdis pia ilikuwa ni qiblatul ula lilmuslimin, ndio kibla cha kwanza cha Waislamu. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na mitume waliotangulia walikuwa wakielekea Baitul Maqdis. Ukiwa uko Maka ni sahali, unaweza kuelekea Kaaba na ukaelekea Baitul Maqdis kwa wakati mmoja. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka akaenda Madina, ukielekea Maka Baitul Maqdis iko nyuma yako, na ukielekea Baitul Maqdis Maka iko nyuma yako, nyuma ya mgongo wako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekea Baitul Maqdis kwa muda wa miezi 16, yani kwa muda wa takriban mwaka mmoja na miezi 4, pia inasemekana mwaka mmoja na miezi 5. Waislamu wanaelekea Baitul Maqdis ndio qibla, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatamani sana, na kila mara akikaa hutazama juu mbinguni, wakati gani wahi utateremka utamwambia elekea Makka, acha kuelekea Baitul Maqdis. Mpaka Allah tabaraka wa taala akamwambia qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha.